Bude sasa nakwambia leo nadai kudishi hadi minyoo zangu zichanganyikiwe. Oya waiter, harakisha bwana, muone tumeingia. Kumbe ni hoteli na ka expensive. Haya oneni unakuleta lunch alafu unaanza kunihurumia ama ulikuwa unataka kufa njaa? Ah, nikuuliza tu. Wewe tulio upangwe bana, kelele mingi achenda azimu, wewe na harakisha bana. Naam, naweza wasaidiaje? Oi, tushakuwa maskini tunasaidiwa sasa, si ndio?
Poleni jameni, mtala nini?
Kumbe wewe ni Mswahili. Mimi ni twala ugali na samaki.
Aya, na mwenzako?
Mimi niletee.
Atashinda hivyo hadi kesho. Mletee ugali pia yeye na samaki, lakini samaki yake ikwe mudfish.
Samahani, kwa sasa hamna mudfish.
Ai, na simfunge hoteli basi, mko na nini?
Labda ale pizza. Ai, kwani kuna pizza ya samaki?
Ah, si hivyo dogo, hamna samaki mwingine, labda tu ale pizza.
Hapana, huyo amezoea shida, akikula pizza atahara. Mko na matumbo?
Ai, Okumba matumbo.
Aya, nakuleta lunch alafu unaanza kuteta. Unajua nikiinamisha kisogo hivi akili iteremke ndasema upewe maji.
Ai, pole basi.
Hata umenikasirisha, mletee chai na mkate ndo ashike adabu.
Okay, chai ya maziwa au?
Hapana, leta ya damu.
Ah, hiyo ndo gani?
Wewe kwani chai ya kwenyu iko na nini? Si ni maziwa.
Lakini dogo, wajua pia ile kahawa ni chai.
Sasa mimi nimesema kahawa ama chai?
Sawa basi, na mkate ipi?
Ile hapa sasa.
Ni sawa.
Mzee ako na maswali mingi.
Ni kama ameprogramiwa.
Walai juu hadi akifikiri.
Haya, karibuni.
Yaani umeamua kumletea chai na mkate wa kwanza na ni mimi ndo naoda na plus bado ni mimi nalipa.
Tulia dogo, chakula chako ndo kinaandaliwa. Tupatie tu ka dakika 5 hivi.
Ni sawa, acha tu hizo dakika 5 ziishe ndawaonesha.
Excuse waiter, nimekunywa chai kikombe moja na glasi ya maji, itakuwa how much?
Yes.
So maji 600, chai 800, 1400. 1400 ni sawa.
Na inaslap. Okumba siniongeze mkate ni. Ai, kwani Okumba ameenda wapi? Hapa nimetoka. Excuse waiter, choo ziko side gani? Nasikia kuvomit.
Iko pande hii.
Ah, wewe huko ni nje bana.